Ndiyo mfalme wa amani, tunasema asante, asante Bwana. Hata kuwa hai ni wewe tu, hata kuwa mahali hapa ni wewe mfalme wa amani, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu mfalme wa amani. Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, tunakushukuru Bwana, tunasema asante, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya kibali hiki. Tunamkabidhisha na mtumishi wako Bwana uliyemwandaa kwa ajili ya neno, tunamweka mikononi mwako, mpatie nguvu, mpatie kusema kilicho cha kwako, kile ulichoandaa kwa ajili yetu. Pale unapotamani tuvuke, Yesu kaseme naye, mtumie tu kama chombo, mtumie tu kama chombo Bwana. Tunamweka mikononi mwako, tunamweka mikononi mwako Yesu, akaseme kilicho cha kwako. Tunakushukuru Bwana, maana ni mwaminifu, maana tunaamini kuna sehemu tunaenda kuvuka, tunaamini hatutatoka kama tulivyoingia. Neema yako ikawe pamoja na sisi juu ya mtumishi wako, neema yako ikawe juu yake pia. Tunasema asante, tunasema asante, nasema asante, nasema asante, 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 asante. Nasema nasema asante, nasema asante, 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 asante. Nasema nasema asante, nasema nasema asante, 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 asante. Nasema nasema asante, nasema asante, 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 asante.
Nasema asante. Asante.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa asubuhi nyingine tena nzuri ambayo umeruhusu watoto wako tuwepo madhabahuni pako. Sio sisi, ni wewe ndani yetu. Ni wengi walitamani neema hii, ni wengi walitamani kibali hiki, ni wengi walitamani kuwepo kwenye malango haya, lakini imeshindikana kwao. Vile tu Bwana umetupa neema watoto wako kuwepo kwenye malango haya, ninajua iko sababu. Tusaidie Bwana Yesu kukutana na kile ambacho Mfalme amani umekikusudia watoto wako tukutane nacho.
Tunashuka, tunanyenyekea, tunapomoka mbele zako. Zaidi Bwana, tusaidie kupungua sana, ili kusudi mfalme wa amani wewe uongezeke katikati yetu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lile neno ambalo Bwana umeliandaa kwa ajili ya kila mmoja mmoja, tusaidie e Bwana kukutana nalo. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anza nasi mfalme wa amani na ukamalize nasi. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo nikiomba haya na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tusogee mbele watumishi wa Mungu, tuwe karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono juu namna hii, tusalimiane. Wengine hatujaonana wiki nzima, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane tu namna hii, tusalimiane tu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kabla sijaendelea, naomba niongee neno moja kwamba furahi sana moyoni mwako ukiwa una uhakika ya kwamba unapendwa na Mungu. Furahi sana ndani yako ukiwa una uhakika ya kwamba unakubaliwa na Mungu. Usifurahi ndani ya moyo wako ikiwa una uhakika kwamba unakubaliwa sana na wanadamu, lakini Mungu hakukubali wala hakutambui. Mwanadamu anaweza akakuangusha dakika na saa usiyozani. Mwanadamu anaweza akakutupa sekunde na dakika usiyoitarajia. Mwanadamu anaweza akakudhihaki, akakuheshimu leo, akakupandisha leo, akakushusha kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza akakukumbatia leo, lakini akakusukuma kesho. Neno la Bwana linasema kwenye kile kitabu cha Zaburi, anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Kubali kwamba unakubalika na Yesu, lakini usifurahie kwamba unakubalika na wanadamu. Ni kweli tunatakiwa kukubalika na wanadamu, lakini huwa una uhakika unapendwa na wanadamu, lakini Yesu anakupenda zaidi. Ya kwamba tu hata kama wanadamu hao watakutenga, lakini Bwana atabaki kukupenda. Tumekuwa na huduma ndani ya hili wiki na tunaendelea. Tukiwa tunaendelea kusoma, kusoma na kusoma na kujifunza. Nilikuwa nimekaa mwenyewe wakati fulani tukiwa bado hatujaelekea huko. Nikawa ninasoma kitabu cha Luka ule mlango wa 10. We soma tu kama utapata neema, usome tu ule mlango wote. Kuna maneno anasema, kuna watu ambao Yesu alikuwa nao walikuwa 70. Aliwatanguliza wawili wawili kila sehemu kabla hajaenda. Lakini alikuwa anawaambia, anasema mtakapoenda pigeni hodi, lakini mseme amani iwe nanyi. Watakapowakubali kaeni mahali hapo, kuleni chakula pamoja nao, ponyeni wagonjwa wao, lakini msisahau kuambia siku inakaribia, ile siku inakuja. Yesu yuko malangoni. Msiache kuambia Yesu yuko malangoni. Msiache kuambia ukweli ya kwamba Yesu yuko malangoni. Hata kama wataendelea na shughuli zao, hata kama wataendelea na maisha yao, lakini msiache kuambia ya kwamba Yesu yuko malangoni. Hata kama wakiwakataa, hata kama wakiwachukia, msiache kuambia Yesu yuko malangoni. Akasema wakiwakataa kung'uteni mavumbi, endeleeni mbele. Hata wakikukataa mtumishi wa Mungu, Bwana pakupa neema ya kuambia ukweli. Usiache kuambia Yesu yuko malangoni. Hata wasipokupokea wewe tu waambie, hata mkinikataa mimi kweli ya Yesu nimeshaisema, Yesu yuko malangoni. Hata wasipokubali wakawaona hawana maana, wewe hiyo isikusumbue. Waambie ukweli ya kwamba Yesu yuko malangoni. Hata wakikuona ya kwamba hauna maana, wewe hiyo isikusumbue. Usisahau kuambia Yesu yuko Malangoni. Yesu yuko malangoni. Kila siku tunaifanya kazi yake. Kila wakati tunakuwepo nyumbani mwake kwa ajili ya kazi yake. Lakini Mungu anapokupa neema ya kuwepo hapa na kwenda mahala pengine, usisahau neno hili, mtumishi wa Bwana, kuambia makutano, kuambia mataifa ya kwamba Yesu yuko malangoni, kuambia walevi ya kwamba leo sana, lakini kumbuka Yesu yuko malangoni, kuambia wazinzi ya kwamba zini sana, lakini nakukumbusha tu neno moja ya kwamba Yesu yuko malangoni, kuambia wambea na wale wanafiki wanaokaa kusengenya watu, wanaokaa kuwasema watu, wanaokaa kuwaona wengine hawana maana ila wao. Usisahau kuambia ya kwamba Yesu yuko malangoni. Yesu yuko malangoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usisahau kuambia ya kwamba Yesu yuko malangoni. Leo hii ninatamani tusome kitabu cha Timotheo wa pili, mlango wa pili mstari wa 20 mpaka 21. Aina ya vyombo vilivyo kwenye nyumba ya Mungu. Viko vyombo vingi kwenye nyumba ya Mungu. Hivi hapa ni vyombo, hizi maiki ni vyombo, hivi vinanda ni vyombo vya Mungu, hivi vitolea sadaka ni vyombo vya Mungu. Hii meza hii tunayosimamia watumishi tukiwa tunahubiri, nacho ni chombo cha Mungu. Haya maspika unayoyaona nayo ni vyombo vya Mungu. Lakini sitaki kuongelea vyombo vya Mungu vitu sijui haya masofa, hivi vitoleo vya sadaka au maiki. Ninataka kuongelea vyombo vya Mungu watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama unayo amani, hebu ongeza kigeregere tena kizuri kwa Yesu. Ongeza tena makofi mengi mengi kwa Yesu. Ukisoma kwenye ule mstari wa 20 na 21, anasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na tafakari, Mungu nanipa hii neno. Bwana akawa ananiambia baadhi ya vitu hapa. Kama unaweza kuorodhesha, unaweza kwamba kuna ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya udongo, kuna vyombo vya mfupa. Unavyoendelea kusoma hii sama inayoisema, ingie pia na kwenye kabati yako, kwamba kwenye kabati yangu kule kuna vyombo vya aina gani? Kule kwenye kabati yangu kuna vyombo vya aina gani? Je, kuna vyombo vya dhahabu tu? Je, kuna vyombo vya udongo tu? Je, kuna vyombo vya mfupa? Kuna vyombo vya bati? Kuna sahani zingine ukiitupa papara, yani huoni yani ipo tu, yani ya bati, yani yenyewe labda tu kinachoweza kufanya labda inaweza ikabonyea, basi chombo cha bati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna chombo cha plastiki, lakini kuna chombo cha mti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vyombo vilivyo kwenye nyumba ya Bwana. Hivyo ni vyombo vilivyo kwenye nyumba ya Bwana. Aina mbalimbali ya vyombo. Hata ukiwa nyumbani mwako, mtumishi wa Mungu, kuna baadhi ya vyombo ni chombo cha dhahabu, hata ukikishika kwenye mikono yako unakishika vizuri. Yaani unakishika, unakikea kiasi kwamba kile chombo kisije kikakupokonyoka kiurahisi kwenye mikono yako na kuanguka, kwa sababu unajua kikianguka hiki chombo unakuwa umepata hasara isiyokuwa ya kawaida. Haleluya, haleluya. Lakini kuna chombo cha plastiki, yaani kile hata ukikitupia tu hivi, yani chenyewe kila habari, unatupa tu vile kama vile unavyotaka, yaani unakitupa tu kama vile unavyotaka. Chombo cha plastiki, yaani chenyewe kuharibika kwake labda ukipeleke kwenye moto kiungue kwenye moto. Lakini hivi hivi sio rahisi. Popote pale unakitupa, yani chenyewe kiko tu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna chombo cha mti ambacho thamani yake ni ndogo kabisa. Nataka nikwambie kile muda mwingine hata ukiwekea maji kina uwezo wa kuvuja. Chombo cha mti. Lakini kuna chombo cha bati. Sifahamu sahani zile za bati, zile tukipigia vijiti zinalia ndi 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 ndi, chombo cha bati. Lakini kuna chombo cha mfupa ambacho kile kidogo ni delicate, lakini sio kama cha udongo au kile cha dhahabu kinachong'ara sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa mtumishi wa Mungu, swali dogo la kujiuliza, wewe unapokuwa kwenye nyumba ya Bwana upo kwenye aina gani ya chombo katika vyombo nilivyoviorodhesha? Je, ni chombo cha dhahabu? Wewe mama yangu, wewe upo kwenye aina gani ya chombo? Mungu anakuchukulia kama chombo cha aina gani? Je, kama chombo cha plastiki? Je, kama chombo cha bati? Nataka nikuambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Sisi mbele za Bwana watu wote anasema we are equal but we are not the same. Tunafanana. Tunaweza tukawa tulivyokaa hapa tumefanana kabisa, tumekaa kwenye mabenchi hivi tunaangalia kabisa, lakini hatuko sawa. Hata mbele za Mungu hatuko sawa. Hatuko sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Kama vile ambavyo chombo chako cha dhahabu au chombo kile cha udongo unaweza ukakishika vizuri, unaweza ukakishika kwa uzuri na kwa utaratibu, ndivyo ambavyo mbele za Bwana iko hivyo. Kuna watu wengine ambao Bwana amewashika hivi kama chombo cha udongo, amewashika kama chombo cha dhahabu. Anajua huyu ni mtoto wangu, anayetii kile ninachosema, anayefanya kile ninachotaka, anayetii kile ninachomwambia, anakushikilia kwenye mikono yake hata kianguka kiurahisi, maana anajua ukianguka atakuwa amepata hasara isiyokuwa ya kawaida. Lakini nataka nikwambie, kuna wale watu wenye kiburi, kuna wale watu wenye dharau. Mungu akiwaambia nenda huko hawataki, Mungu akiwaambia nenda hivi hawataki. Hivyo ni vyombo vya mti, tena ni vyombo vya plastiki ambavyo Mungu haoni shida kuvitupa, haoni shida kuviacha, kwa sababu anaona havina faida. Hawezi akavipeleka hata mbele ya wageni vikaonekana kuwa vya thamani. Wewe ni aina gani ya chombo? Kama tu huwezi kumheshimu aliye mbele yako, huwezi kumheshimu yule unayeishi naye, huwezi kuheshimu neno la Bwana, huwezi kuheshimu kile Mungu anasema, unaongea na kila mtu. Unajua leo hii nikawa na tafakari, Yesu akawa ananiambia kuna watu wako nyumbani mwangu wanaliitia jina langu usiku na mchana, lakini wanaongea na kila mtu. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, unatakiwa kumheshimu kila mtu, lakini sio kuongea na kila mtu. Nakwambia ukweli. Unatakiwa kumheshimu kila mtu, lakini sio kuongea na kila mtu. Wewe kwenye umbea, wanaongea umbea upo, wanaongea unafiki wewe upo, wanaosengenya wengine wewe upo. Nataka nikwambie kundi lako linaeleweka. Kama sio kundi la chombo cha mti, basi ni cha plastiki. Jiulize ndani yako, wewe upo kwenye kundi gani la chombo nyumbani mwa Bwana? Na Mungu anakutazama kwa namna gani? Wako watu wanaojivunia Yesu. Wako watu ambao Yesu analiingia, lakini haliingii kila mtu. Wako watu ambao wakiwepo sehemu, Yesu anasema yuko Mariamu mwanangu Iyunga, yuko Mariamu mwanangu Iyunga, yuko Debora mwanangu Iyunga. Lakini nataka nikwambie kuna wengine wakiwepo sehemu ni tabu mbele za Bwana, kwa sababu wanabaki kumwaibisha Yesu. Hata yeye akisema namtumikia Bwana, watu wakitazama matendo yake, watu wakitazama vile alivyo, wanajiuliza hivi kweli huyu ndio anasema namtumikia Bwana? Maana ni kweli tumemwona naomba, lakini Anasema namtumikia Bwana. Chombo cha plastiki. Chombo cha plastiki. Chombo cha plastiki. Yesu akawa ananifundisha kitu cha ajabu katika hiyo Luka anayosema nendeni huku na kule. Wewe mtumishi wa Mungu, umeenda mara ngapi kwa wengine kuambia habari za Bwana? Umeenda mara ngapi kwa wengine kuambia Yesu anakaribia? Umeenda mara ngapi kuambia tubuni, acheni dhambi? Umeenda mara ngapi? Viko vyombo vya heshima, viko vyombo vya heshima, viko vyombo vya dhahabu. Leo hii yuko mtaule, kesho yuko mtaule. Anasema tubuni, acheni dhambi, Yesu anakaribia. Kuna wengine ni kweli Yesu hajawaweka hapo, lakini kuna wakati na kuna majira huwa wanakaa tu, sadaka zao wanaziachilia kwenye madhabahu ya Bwana, sadaka zao wanaiachilia kwamba nenda kaseme kweli ya Bwana, kuwasapoti watumishi wa Mungu kwamba nenda kaseme kweli ya Bwana. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, hicho chombo Yesu anakiona ni cha dhahabu, hawezi kukiangusha kiurahisi, na anapokishikilia anakishikilia kwa umakini, kwa sababu anajua Debora ni mtu ambaye huwa anaenda hapa na pale kwa ajili ya kusema kweli yangu. Huyu nikimwangusha nimemwandaa kwa gharama. Na ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Haina maana kwamba Mungu alikuwa hana uwezo wa kujitwalia mtu mwingine atumwe Ninawi kuambia watubu dhambi. Kwa nini alimng'ang'ania Yona mpaka akaruhusu amezwe kwenye lile kwenye mdomo wa samaki, kwenye tumbo la samaki? Siku ya tatu anaenda kutapikwa. Chombo cha thamani, chombo cha heshima, hawezi kukubali kikapotea kiurahisi, hawezi kukubali kikaharibiwa kiurahisi, hawezi kukubali kikanyanyaswa kiurahisi, hawezi kukubali kikaondoshwa kiurahisi. Ndio maana anakishikilia ili kisiweze kupotea, ndio maana anakishikilia ili kisiweze kupotea. Chombo cha dhahabu. Wewe ni chombo gani nyumbani mwa Bwana? MG Group, katika hilo kundi ambalo nimelisema, wewe upo kwenye group gani? Wewe upo kwenye kundi gani? Upo kwenye kundi lipi? Ni wangapi kwenye maisha yako unawaona hawana maana? Ni wangapi kwenye maisha yako unawaona hawafai? Unawatazamaje wale unaoabudu nao? Unawatazamaje wale unaoishi nao? Unawatazamaje wale unaoongea nao? Unawatazamaje wale wanaokuongoza? Unawatazamaje? Unawatazamaje wale unaosali nao? Wale unaosema wanasafiri pamoja nao? Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kuna siku moja nilisema hapa ya kwamba Yesu hatembei na wenye kiburi, Yesu hatembei na wenye dharau, Yesu hatembei na wasiotii. Hivyo ni vyombo vya plastiki anavyovitazama Bwana kwenye nyumba yake. Kiburi wamo, kuomba wamo, umbea wamo, uongo wamo, chombo cha plastiki. Yaani ukiona wewe leo hii upo kwenye kundi la kusema mchungaji, kesho upo kwenye kundi la kusema wanakwaya, kesho upo kwenye kundi la kusema ni Bwana hafai. Ndio maana mimi wanaambiaga Yesu, yaani maisha yangu mimi natembeaga mimi, ukinikuta niko na mtu ni bahati sana, ni bahati, ndio ukweli, ni bahati. Yaani maisha yangu ni mimi huku huku, mimi huku mimi, atakayeambatana na mimi sawa, asiyeambatana na mimi sawa. Ninachojua Yesu yuko pamoja nami, hata wakisema ya kwamba sifai, lakini nikitazama, nikikaa chini, naambia Yesu, unanitazamaje? Unanitazamaje baba yangu? Ninatamani nitembee kama vile unavyonitazama, kama vile unavyoniona. Hata wengine wakiniacha, Yesu wewe hujaniacha. Haleluya, haleluya. Upo kwenye kundi gani? Upo kwenye grupu gani? Yesu anakutazama kama chombo cha aina gani? Je, chombo cha mti ambacho watu kikitupia tu hivi kwenye moto hakiwezi kustahimili? Chombo cha mti unaweza ukakibamiza hapa kwenye hii marumaru na kikapasuka. Lakini kuna chombo cha dhahabu. Hebu ifikirie ile dhahabu au ile sahani yako ya udongo iliyo nyumbani mwako, iliyo kwenye nyumba yako, jinsi ilivyo.
Jinsi inavyoonekana ile sahani yako ile. Kuna watu Yesu anawatazama kama sahani ya udongo, kama sahani ya dhahabu. Amewashikilia kwenye mikono yake hivi, maana anaona watoto wangu wanatii. Nikimwambia mwanangu leo hii hautakiwi kwenda pale, haendi. Mwanangu leo hii nenda kaseme kweli yangu, anaenda. Mwanangu hapana, kwenye kundi hili usikae, maana wanaongea umbea, watafanya kwa sababu ya kukunajisi. Anasema sawa baba, nimekusikia, ninaondoka. Na ni kweli unaona anamtii Mungu wake, anaondoka mahali hapo. Huyu Yesu anawashikilia watu ambao akisema mwanangu nenda kwa yule kamwambie acha dhambi, haogopi, haangalii nafasi yake, haangalii heshima yake. Anaenda kwa Mariamu, anasema Mariamu, acha hili, Bwana amenituma, acha hili. Hey, Yesu, hao ni watu ambao anawapenda, wale watu ambao hawabani mali zao. Hey, Yesu akiwaambia ya kwamba mwanangu, toa hii kwa ajili yangu, haangalii vile alivyo navyo, anasema Bwana, kwa ajili yako mimi ninatoa. Hivyo ni vyombo vya heshima vinavyomtii Bwana, vinavyotii neno la Bwana, vinavyotii kile kitu Bwana anasema. Haleluya, haleluya. Upo kwenye kundi gani la vyombo vya Bwana kwenye nyumba yake? Upo kwenye kundi gani la vyombo vya Bwana kwenye nyumba yake? Upo kwenye kundi gani? Je, wewe ni chombo cha plastiki? Je, wewe ni chombo cha mti? Je, wewe ni chombo cha dhahabu? Nilikuwa naongea na dada sister. Nikamwambia, nikasema dada, kuna watu tunaenda kanisani ila siku ya hukumu itakapofika watatucheka wale waliokuwa wanatuona tunaenda kanisani. Kwamba wewe hata wewe ni wewe, si nilikuwa nakuona unahubiri pale, huku unafanya nini? Watatucheka. Nikamuuliza swali dogo, umewahubiri watu wangapi mwaka huu? Sitaki kukuambia alichonijibu, ila nakuuliza na wewe. Umewahubiri watu wangapi mwaka huu? Wamesema wamekuja kwa Bwana, wamemkubali Yesu. Umewahubiri wangapi? Sasa hapo anza kujipima kwamba Mungu amesema enendeni duniani mkawafanyie. Tena hilo ndio alikuwa analisema kwa wote, wale mliompokea, wale tuliompokea, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Hilo tu, jambo dogo tu hilo. Huu mwaka taka mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi tuliopo tunaanza wa 8, umewahubiri wangapi kuja kwa Bwana? Au ndio tumesharidhika tunaliaga tu peke yetu humu? Hey Yesu, hey Yesu, hey Yesu. Wangapi uliowahubiri kuja kwa Bwana? Je, kama Mungu anawatazama, kama Mungu chombo cha heshima au cha dhahabu au cha udongo anakitazama kwa sifa ya mtu kuwaleta watu kwa Bwana, unahisi wewe utaingia kwenye hilo kundi? Kama Mungu kitu kinachomfanya akugroup kwenye kundi la chombo cha dhahabu, sifa pekee ni wewe kuwaita watu kutoka nje kuwaleta kwa Bwana. Je, unahisi wewe utakuwa ni miongoni, utakuwa ni mmojawapo watakaoonekana kwamba ni vyombo vya thamani, ni vyombo vya dhahabu? Unahisi wewe utaonekana kuwa mmojawapo? Bwana Yesu asifiwe. Niangalie mtumishi wa Mungu, siangalie chini. Nimesema hivi, kama kigezo cha Mungu kumweka mtu kwenye grupu la vyombo vya thamani, vyombo vya dhahabu, ni wewe kuwaleta kwa Bwana, kwamba mwaka huu watu ambao ninawaweka kwenye vyombo vya dhahabu ni wale waliowaita watu kutoka nje kuja kwa Bwana. Je, unahisi utakuwa miongoni? Jitafakari. Jitafakari wewe mwenyewe binafsi.
Jitafakari mtumishi wa Mungu. Jitafakari Mungu anakutazamaje. Jitafakari upo kwenye kundi gani la chombo. Jitafakari mtumishi wa Mungu. Yawezekana ni binti mwenzangu unanisikia. Jitafakari upo kwenye kundi gani ya chombo. Chombo cha heshima au chombo cha kudharauliwa au chombo cha kutupwa. Ukiona wewe ni binti. Siku moja nilikuwa nafanya kazi sehemu. Rafiki yangu mmoja nilikuwa nafundishana naye sana habari ya neno la Mungu. Kweli nilikuwa sijawa kama hivi sasa, yani kwamba nilikuwa nipo bado mchanga mchanga hivi kwenye wokovu. Niliuliza swali dogo. Alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu sana za Mungu, mwana maombi mzuri, na anaongea vitu vya kimantiki, yani vitu vya maana. Akaniuliza swali, akasema hivi ni bwana, kwa mfano ukitembea kutoka hapo mpaka kazini hakuna mwanaume anayekwambia dada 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 dada, hivi unajisikiaje? Ile swali lilikuwa gumu kwangu. Nikasema Mungu wangu, hili swali. Nikamwambia kaka, sikia, ngoja kwanza tafakari, nakujibuje mimi hili swali? Akasema niambie. Nikasema kaka, kwanza kabisa kabla sijasema, mimi napitaga hata wiki siitwi kirahisi na mwanaume. Kuna wakati mwingine naweza nikapita njiani mtu akasema dada, nikasema be, ambia dada habari, nakuta huyo anaondoka. Haleluya, haleluya. Lakini kuna dada mwingine na huwa anaona kwamba ni fahari. Huyu kaka anamuita, huyu kaka anamuita ndio, huyu kaka anamuita ndio, huyu kaka anamuita ndio, huyu kaka anamuita ndio. Nataka nikwambie, yule binti anayetembea na Bwana, hata kaka akimuita anaishia kusema dada shikamo, hata kama ni mdogo kwake. Anaishia kusema dada habari ya saizi, hata kama yani tu huwa anaona huyu sio type yangu, huyu haendani na mimi, huyu anasema dada heshima yako, hawezi kusema kitu. Lakini wewe dada unafurahia, leo umeitwa na huyu mwanaume, kesho na huyu mwanaume, kesho kutwa na huyu mwanaume, huku upo, huku upo, huku upo. Hakuna namna unaweza ukatunza heshima yako. Hakuna namna ukajiona kwamba ni wa thamani. Hakuna namna unaweza ukairaise your standard. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukiona wewe unaitwa huku, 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 kesho huku, tena tu ni afadhali wakakuita, lakini kisha kusema dada heshima yako. Yaani anaona tu ile neema ya Mungu iliyo juu yako, anaishia kusema dada heshima yako. Lakini kuna mwingine akiitwa leo, dada mimi nakupenda, kesho mimi naku, yaani wewe umejiweka kuwa rahisi rahisi, umejiweka kuwa rahisi rahisi. Nataka nikwambie wewe ni chombo cha plastiki au cha mti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni chombo gani mtumishi wa Mungu? Wewe ni chombo gani mtumishi wa Mungu? Je, wewe ni chombo cha dhahabu? Je, wewe ni mojawapo ya watu ambao Mungu analingia kuwepo nyumbani mwake? Je, wewe ni mojawapo ya mtu ambaye usipokuwepo nyumbani mwa Bwana, Mungu anasema Mariamu hayupo leo, morning glory, morning glory kumepwaya. Je, wewe ni mojawapo ya huyo mtu? Yesu analingia kuwa na watu wake, lakini halingii kila mtu. Si kila mtu anafurahiwa na Bwana. Si kila mtu. Jitathmini, upo kundi gani la chombo? Jitathmini, upo kwenye kundi gani la chombo? Siku zote huwa anasema nafasi yako pia huwa inafanyika kwa sababu ya kukutambulisha wewe kwamba upo kwenye grupu gani, vile unavyofanya, vile unavyotenda, vile unavyoenenda, wewe unaonekana kwamba hiki ni chombo cha dhahabu, hiki ni chombo cha plastiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu anakutazamaje mtumishi wa Bwana? Mungu anakutazama kwenye kundi gani mtumishi wa Bwana? Mungu anakutazamaje mpendwa mwenzangu? Mungu anakutazamaje mwana maombi mwenzangu? Huyu Yesu aliyetuokoa, huyu Yesu anayetupenda, huyu Yesu anayetujali, hata kama wengine wanatuchukia, yeye ametupenda hivyo hivyo. Hata Kama wengine wanatuona hatuna maana, yeye anatupenda hivyo hivyo. Kama amekupenda hivyo hivyo, anakutazamaje? Anakutazamaje mtumishi wa Bwana? Jikague. Jikague ndani yako. Jikague mwenyewe binafsi. Jikague mwenyewe ndani yako. Jikague kwamba Yesu unanitazamaje? Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, vyombo vya plastiki havipelekwagi kwa wageni. Una wageni wako pale sebleni, havipelekwi ovyo ovyo vyombo vya plastiki. Havipelekwi ovyo ovyo vyombo vya bati vinalia baba, hata kikidondoka chini hakina thamani. Havipelekwi ovyo ovyo vyombo vya plastiki na vya miti, havipelekwi ovyo ovyo. Lakini chombo cha dhahabu, lakini chombo cha udongo, chombo kinachopendwa na Bwana, chombo kilichoshikiliwa na Bwana, anajua hata kikidondoka nitapata hasara. Kama vile ambavyo chombo chako unakishikilia vizuri, ndivyo ambavyo Bwana anakishikilia vizuri chombo chake, kile chombo cha heshima, kile chombo kinachomtii Bwana, kile chombo kinachoheshimu Bwana, kile chombo kinachoheshimu neno la Bwana, kile chombo kinachoheshimu ratiba za Bwana. Hicho ndicho chombo cha dhahabu ambacho kimeshikiliwa na Bwana kwenye mikono yake. Kile chombo kinachotii neno la Bwana, kile chombo kinachoheshimu wengine, kile chombo kinachojali wengine, kile chombo, kile chombo, kile chombo, chombo cha dhahabu, chombo cha udongo kinachopendwa na Bwana, kinachopendwa na Bwana. Heshimu watu mtumishi wa Mungu, heshimu watu mtumishi wa Mungu, tii watu mtumishi wa Mungu, lakini mtii na Bwana, lakini mtii na Bwana, lakini mtii na Bwana. Haleluya, haleluya. Simama juu. Katika makundi hayo, tena tukamwambie Bwana, unatamani Mungu akuweke kwenye kundi lipi? Nataka nikwambie chombo cha plastiki na chombo cha mti huwa hajuagi leo hii natakiwa nimtumikie Bwana. Huwa hajui nafasi yake ni ipi. Kudharau watu ni kawaida, umbea ni kawaida. Sasa kama unapenda kuwepo hapa, wewe pia omba Mungu. Mimi nimekwambia katika makundi niliyoyasema, mwambie Bwana unatamani kuweka kwenye kundi gani? Je, kwenye chombo cha dhahabu? Je, kwenye chombo cha udongo? Je, kwenye chombo cha mti? Je, kwenye chombo cha bati? Mtumishi wa Mungu, kama unataka kuwa kwenye chombo cha mti, chombo cha mti kinakuwepo nyumbani mwa Bwana, lakini umalaya kama kawaida. Kinakuwepo nyumbani mwa Bwana, lakini nataka nikwambie umbea kama kawaida, ulevi kama kawaida, usengenyaji kama kawaida. Mwambie Bwana, nifanye kuwa chombo cha dhahabu, nifanye kuwa chombo cha udongo ambacho umekishikilia kwenye mikono yako, ambacho unaogopa kikidondoka lazima kuna pengo litatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mnende mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu, mwambie Bwana, ninatamani sana unifanye kuwa chombo cha heshima, unifanye kuwa chombo cha thamani. Inawezekana ni binti unanisikia, mwambie Bwana, ninatamani unifanye kuwa chombo cha heshima, unifanye kuwa chombo cha dhahabu, unifanye kuwa chombo cha kupendwa na wewe. Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa sababu umeendelea kutambua vile tulivyo watoto wako, na ndio maana e Bwana umeendelea kuachilia neno lako kila wakati na kila wasaa. E Bwana, nasi e Bwana tumesikia kutoka kwako, umetugrupu kwenye aina mbalimbali ya vyombo vyako vinavyotumika kwenye nyumba yako, ya kwamba kuna vingine ni vyombo vya dhahabu, ya kwamba kuna vingine ni vyombo vya udongo, ya kwamba kuna vingine ni vyombo vya mti, ya kwamba kuna vingine ni vyombo vya plastiki, ya kwamba kuna vingine ni vyombo vya mti. Yesu, tusaidie watoto wako, tufanye kuwa vyombo vya mti ya udongo, tufanye kuwa vyombo vya dhahabu ambao Bwana tutakuheshimu wewe, tutaheshimu wengine, tutatii wengine. Tusaidie Yesu, tunakuja mbele zako, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, wasaidie mabinti hawa Yesu, wasaidie Yesu, tusaidie. Hatuwezi wenyewe, tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako, tunaomba msaada wako Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie. Usitunyamazie Bwana, usitunyamazie Mfalme, usitunyamazie Bwana. Yawezekana kuna wengine tuko hapa, lakini sifa zetu ni kama vyombo vile vya mti, lakini sifa zetu ni kama vile vyombo vya plastiki, ni kama vile vyombo vya mfupa, ni kama vile vyombo vya bati.
Yesu tusaidie, tutengeneze kuwa vyombo vya dhahabu, tutengeneze kuwa vyombo vya heshima, tutengeneze kuwa vyombo vya thamani. Yesu tusaidie, Yesu tutengeneze kuwa vyombo vya heshima, tutengeneze Yesu kuwa vyombo vya dhahabu, kuwa vyombo vya kupendwa, kuwa vyombo vya kuthaminiwa na wewe. Yesu tusaidie. Yesu tunakuja kwako Baba, tunakuja kwako Mfalme, tunakuja kwako Mwamba, tunakuja kwako. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tutengeneze, tutengeneze Bwana, tutengeneze Bwana, tutengeneze Bwana, tutengeneze Bwana, tuunde kwa upya tena, tuunde kwa upya tena. Neno lako linasema yule mfinyanzi ulimwambia Yeremia ya kwamba shuka uende mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi, naye alipofika kwenye nyumba ya mfinyanzi alimkuta mfinyanzi akifinyanga chombo, akifinyanga chombo, lakini ghafla kile chombo kilidondoka kwenye mikono ya mfinyanzi, kikaanguka chini, kikapasuka kile chombo. Lakini yule mfinyanzi akachukua tena udongo akakifinyaga kile chombo, kikaonekana kizuri kuliko kile cha kwanza. Yesu tufinyange tena, tufinyange kwa upya. Mfinyange mama huyu, mfinyange dada huyu, tufinyange Yesu, tufinyange Yesu, tufinyange Yesu, tufinyange Bwana, tufinyange kwa upya kama yule mfinyanzi alivyofinyanga kile chombo. Tufinyange kwa upya Yesu. Yesu tunakuita, Yesu tufinyange kwa upya, tufinyange kwa upya Baba, tufinyange kwa upya Baba, tufinyange kwa upya Baba. Angalia haja ya kila mmoja mmoja vile anavyotamani ndani yake. Mfinyange kwa upya Yesu, mfinyange kwa upya Yesu. Yesu tufinyange kwa upya tena. Asante Yesu, asante kwa neno lako. Ninakushukuru Bwana Yesu. Kama kuna mahali nimezidisha nisamehe, kama kuna mahali nimepunguka nisamehe, lakini kile ulichonipa nimekisema Bwana, kile ulichonipa nimekisema Yesu, kile ulichonipa nimekisema Yesu, kile ulichonipa nimekisema Yesu. Kwa wale walionipokea Yesu, amani na iwe juu yao, maana ulisema wakiwapokea waambieni amani iwe juu yao, lakini wakiwakataa kunguteni mavumbi. Yesu, kwa waliokataa ninakunguta mavumbi, maana najua ile kweli yako na kile ulichonipa nikiseme nimeshakisema. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen.
Asante Bwana. Mpigie Bwana makofi. Mpigie Bwana makofi ya shukrani. Mwambie Yesu tunakushukuru kwa ajili ya chakula tena cha wakati. Sioni makofi ya kumshukuru Mungu. Sioni makofi ya kumshukuru Mungu. Mwambie Yesu asante kwa ajili ya neno hili. Tungelala tungesikia wapi? Tungekuwa nyumbani tungesikia wapi? Tungekuwa nyumbani tungesikia wapi? Maandiko yanasema Yesu Mungu wetu ni kama mfinyanzi, kile kilichoharibika anakifinyanga tena. Mwambie Yesu, nilipoharibika nifinyange tena. Tumwambie Yesu, kipale ambapo tuliharibika tufinyange tena. Maana wakati tunafundishwa unaendelea kutafakari wewe mwenyewe, unaona nipo katika aina gani ya chombo. Mwambie Yesu, ninakushukuru mpaka umezungumza na mimi, umenipenda bado unaniwazia mema. Nisaidie nibadilike Bwana, nilipopunguka Yesu, nilipopunguka, ili katika wengine ukajivunie kuwa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi nimevuka mahali parefu. Ninatamani nilipovuka nisirudi nyuma tena. Ninatamani nilipovuka, Mungu aliponivusha leo, nisirudi nyuma tena. Nisilipokee neno la Bwana kwa mazoea, nilishangilie siku mbili alafu litoweke. Mwambie Yesu ulichopanda. Mwambie Yesu nilichopanda. Maandiko yanasema itanisaidia nini? Paulo anasema itanisaidia nini nikawafurahisha wanadamu, nikafurahisha madhabahu ya Iyunga, afu nikakukosa wewe Mungu. Mtumishi wa Mungu anasema itakuwaje mataifa wanakuja kutucheka baadaye kwamba hata wewe upo huku, hata wewe Mariamu upo huku uliyekuwa unasimama madhabahuni, mbona ulikuwa Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tumalize mwendo salama, tukamalize mwendo na Bwana. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya neno la wakati. Asante Bwana, hakika neno lako halijawahi danganya, maana unasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu zaidi ya ule wa kwanza. Hakika Bwana, tumeona ukuu wako katika hili neno. Tusaidie watoto wako, mbegu uliyopanda ndani yetu Bwana ikakuzalie matunda. Wengine kweli tukitafakari kuanzia mwezi wa kwanza hatujakuzalia hata mbegu moja, hatukuja kuzalia hata tunda moja. Yesu tusaidie, umesema na sisi leo, tusaidie Bwana, tukakuzalie matunda, tukakuzalie matunda Yesu. Wengine kweli hatuwezi kuwahubiria, lakini hata matendo yetu yakahubiri ndani ya watoto wako, yakahubiri wengine. Maisha yetu Bwana, huenda tutashindwa kutoa neno, lakini maisha yetu Bwana tunapopita yakawahubirie wengine, wakakutamani wewe Yesu tuliyokubeba, wakakutamani wewe Yesu tuliyokubeba Bwana. Tusaidie Yesu ndani ya miezi iliyobaki. Tumeanza mwezi mpya siku ya leo, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tukakuzalie matunda, tukakuzalie matunda Yesu, tukakuzalie matunda. Kweli wengine wanawaza wanasema sisi hatuwezi kuwahubiria watu. Bwana, hata maisha yetu huwa yanahubiri, matendo yetu huwa yanahubiri, maneno yetu huwa yanahubiri Bwana, ukarimu huwa unahubiri Yesu. Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, maana unatujua vyema, maana unatujua vyema Bwana, nasi tunatamani wengine wakakupata wewe ambaye umetusaidia, ambaye umetusaidia Bwana. Tusaidie Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu. Ungekuwa mbaya kwetu, ungekuwa hujatenda kwetu, tusingekuwa mahali hapa, tusingekuwa mahali hapa Yesu. Tunatamani na wasiokujua wakujue Bwana. Tunatamani Yesu, wasiokujua wakujue. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako. Tunasema asante kwa maana umemtumia kama chombo. Kile ambacho umepanda ndani yake Bwana, endelea kumjaza nguvu zako, endelea kumtumia e Bwana, endelea kumpa nguvu e Bwana, endelea kukutumikia wewe Yesu. Asiangalie watu wanasema nini, asirudi nyuma Yesu, akaendelea kutangaza neno lako sawa sawa na lile kusudi lako. Endelea Bwana kupanda kitu ndani yake. Tunakushukuru Yesu kwa kutupatia yeye, maana bila siku ya leo huenda hii hatua tusingevuka, huenda tungeona ni kitu cha kawaida. Tunakushukuru kumtumia yeye. Tunasema asante. Ninakabidhisha na hii siku ya leo mikononi mwako e Bwana. Watoto wako wameacha biashara, wameacha vyote, wamekuja kwako. Usiwapungukie Bwana, sawa sawa na neno lako unalosema, hakuna atakayeacha nyumba yake na ndugu zake na mali zake kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kwako Bwana, akabaki vile vile. Usiwapungukie Bwana, usiwapungukie kwenye kazi zao, usiwapungukie Bwana. Wengine wameshinda tangu siku ya Jumatatu, wapo madhabahuni pako, hawakujali, hawajauza, hawakujali, hawajakuona walipoomba, lakini mpaka leo wapo madhabahuni pako. Usiwapungukie Bwana, usiwapungukie Bwana. Neno lako halijawahi kusema uongo. Umesema tutapata mara mia hapa duniani na mbinguni zaidi. Usiwapungukie Yesu, usiwapungukie Bwana, maana utakapotenda ndani yao watakutangaza kwamba yule Mungu tuliyemuona, tuliyemwabudu, tulienda kumuomba asubuhi, tulienda kumuomba madhabahuni, wakati wengine wanawahi vitu, sisi tulimuwahi yeye, lakini tumemuona huyu Mungu. Usiwapungukie Bwana. Wengine ni wagonjwa Bwana, wanatupotoka mahali hapa, achilia uponyaji katikati yao Bwana. Wengine wana majonzi Bwana, wengine wana huzuni, asiwepo atakayetoka kama alivyoingia. Kila mmoja akatoke na furaha ya kukutana na wewe. Yale yote aliyomshikilia yakamwachie Bwana. Ukawe na sisi kwa kila hatua, hatua zetu zikafunikwe na wewe, biashara zetu zikafunikwe na wewe Bwana, hatua zetu Bwana, maisha yetu, vinywa vyetu vikafunikwe na wewe Bwana. Tusikukosee tena Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu, tukawe vyombo vya dhahabu mbele zako. Watoto wako hawajaja mikono mitupu, wamebeba na sadaka. Tunaomba sadaka zetu zikapate kibali kama sadaka ya Habili, e Bwana. Sadaka zetu zikafanyike ukumbusho kama sadaka ya Kornelio, e Bwana, mbele zako. Tusaidie Bwana, zikapate kibali. Hata kuna wengine walitamani kukutolea, walitamani Bwana, lakini wamekosa leo. Wapatie neema wakati mwingine wakutolee, na wenyewe wapate amani ndani ya mioyo yao, wafurahi kukutolea wewe Bwana. Wasaidie, wafungulie malango ya uchumi. Tunakushukuru e Bwana. Zaidi ya vyote, ninafunika hii mbegu uliyopanda kwa damu yako Yesu, ile damu ya agano, hii mbegu uliyoipanda Yesu, tunaifunika ikakuzalie matunda, ikakuzalie matunda e Bwana, ikakuzalie matunda e Yesu. Asante kwa ajili ya neema yako. Tunaweza kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amina, amina. Mungu.